Yes, hi guys. Hope you're doing fine. Hope everything is well. As for me, everything is not well. Na kila kitu haija fall into place. We just pray that everything will fall out into place. So today I'm not going to talk about how the update ya kina special agent wenye iko na how they are planning, because they restricted me to tell you what they said I should not tell you for now. Okay, it's not that you're not supposed to know, but as for now, you're not supposed to know. You'll come to know maybe later. Ama zile zenye I'm allowed to say, I'll tell you. So when I was live, the last live, many of you were asking me so many questions. Zingine I managed to answer, and others I did not manage, and others needed evidence to answer. So today I have Miriam here. Mmekuwa mkimuulizia sana Miriam ako wapi, anaendelea aje, kulienda aje after mmempeleka hospitali na nini na nini. So I guess now she's here. Zile maswali zote mlikuwa mnauliza pale kwa live, zenye nitakumbuka nitamuuliza atujibu, na zile sitakumbuka maybe it will be a story for another day. So Miriam, sasa hebu salimia watu wamekumiss.
Poa. Hello guys. Hope mko poa. Hata mimi niko poa.
Yeah, watu walisema hey, uliingia kwa True K TV mashida zikakufuata.
Acha tu.
Pole sana, pole. It was not our wish.
Thank you.
Maybe uingie ufanye job mahali then mashida. Unajua watu wengi wanaingianga wanafanya job mashida zinaanza, unasikia hey, mimi nimeacha hiyo kazi na nini na nini, but mimi sijasikia ukisema kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah, so Miriam, sisi tumefika hapa penye tumefika, bado tuko tunang'ang'ana. Najua you don't know what is happening na nini, but we just try. Yeah, we were able to get Jaden.
Wow. It's great news.
Yeah, we were able to get Jaden, and Jaden ako hosi. Yeah, na Jay.
Oh, how are they doing?
Jaden bado hali yake si poa. Alikuwa diagnosed pneumonia.
What?
So bado hajakuwa poa. Jay ako poa.
Wow. Wewe.
So
Mekapitia.
yeah, wakiwa wadogo sana. So kitu tujafanikiwa kupata bado ni lake.
Wow. So ile time nimejipata hosi hamkupata Lucky. Niamka tu nikajipata hosi. The last thing I can remember ni Mofa akichukua Lucky with alikuwa sijui ni bodyguard wake. Unajua alikuwa na watu wengi hapo, alikuwa na work na wao. So that is the last time I can remember akichukua Lucky.
And okay, for instance, is there maybe any evidences that maybe you heard them talking? Inaweza pia tusaidia kwa hiyo operation yenye tunaendeleza.
So hiyo time yenye walichukua Lucky, kuna time Mofa alitupeleka kwa mganga. Sijui kama alirecord mimi na Lucky.
Ni wote.
So nikaenda nikafungwa kando, then akapeleka Lucky huko, sijui alikuwa anamfanyia nini. Wakamtoa nguo and then kwa naongea eti sasa hizo ng'ombe zisipotolewa watamake huyo Lucky akuwe ni kama hajielewi. Like hata tukiweza akichukuliwa bado itakuwa lazima hizo ng'ombe zitolewe ndio mto Lucky arudi sawa. So that is, I think hivyo ndio walikuwa wanasema, na wamekuwa the last time walikuwa wanasema sijui atampeleka wapi. So Mofa akaona ni kama najua kuna time alini hit na kitu nika faint. So hapo I don't know chenye waliongea hapo, but I had something like hata tukichukua mtoto hata kuwa the same, atakuwa tu like kama like atakuwa tu washamgeuza, washachukua soul yake. So hata sijui.
Okay. The last thing unaweza kumbuka maybe before venye tulikupata ulijikuta hosi, the last thing unakumbuka before you fall out, juu tulikupata umelala kwa msitu na umefungwa.
Yeah, the last thing unaweza kumbuka ndio ufike to that point.
I think I just demanded for Lucky after tumetolewa kwa mganga. So akakuja mahali alikuwa anatuweka tukiwa na mtoto. So venye alifika nika demand for Lucky. So I think alini hit tena. So sijui after that what happened. But sikumbuki hata kulienda aje, yetu alinigonga tu na kitu. Sijui hata hapo pengine because hiyo kitu ilini traumatize. Unajua tulikuwa tunalala nje, mara tuko huko anatuzungusha huko. Maboys wake walikuwa wengi sana, so the security alikuwa nayo it was so tight to a point hata ungefanya anything, you just ngoje tu Mungu akuje.
Were they giving you people food?
Sisi the last time I remember, I think ni mkate. Alituletea mkate, alikuwa analeta mkate after 2 days. Mkate na maji.
Okay.
Sasa hata sijui kama Lucky hajapatikana kama anakula mkate na maji.
Okay. How is the surety of them giving him food?
There is no surety because I was demanding. Kwa na demand hiyo time yote hadi ananipiga. Kwa na demand nini ape mtoi chakula. Napata sasa hiyo ni ile tu demand, anaona nimelia, nimefanya anything like namwambia tu napiga nduru huko ndio anatuletea hiyo mkate. So siko sure if anampea chakula right now.
Okay. Okay, if you give us a count of people, like wako wangapi? Umeona wangapi since that time uko maybe different people all together, umeona sura ngapi hivi?
I have seen so many different people. Unapata kuna mmoja ako na rasta mweupe, kuna walikuwa wengi, most of them walikuwa wako na rasta.
Okay, can you give me like hiyo average number, like tuseme wanakaa kuwa wa 10, wanakaa kuwa.
There were so many people. I think heading to 10 to 15 because every corner, hata unaona kwa hiyo msitu, ningesimama hata nitake kukimbia, ungetembea mbele ungepatana na mtu. Uzunguke, nilikuwa nimezungukwa na watu karibu wanne hapo mahali nilikuwa. So I think they were almost 10 to 15 because every time it was a new face. Watu, I think ni kumtumia cause walipeana, unaona story ya Linda, bado pia walikuwa wanaongelelea hapo. So I think Mofa anatumika to get something, I don't know, but walikuwa wanamshautia hadi hapo hapo. Kwa huyo mganga alikuwa anamshautia ile kumshautia. So hata mtu angefikiria wako na vita.
Okay, huyo mganga ushai kumwona huyo mwenye ako hapo ama ni mtu mgeni kwako?
Huyo mganga ni ule mganga alikuwa hii nini ya Linda. 'Cause kuna siku nishaikuwa kwa ofisi na wakakuja na wakadisappear tena. So face yake ilikuwa familiar, very familiar.
They did not recognize you ama?
Na sijui kama walini recognize 'cause Mofa venye tulifika alienda akanieka mbali na akaenda. Time yenye tulifika huko, unajua unafika, nilifika nikaanza kusikia wakiimba hizo, sijui walikuwa wanaimba nini. So venye tulifika karibu tukaribie, Mofa akaniacha, amenifunga na akaenda na Lucky. But from a distance nilikuwa nasikia chenye walikuwa wanaongea because walikuwa wanaongea na sauti kubwa.
So Lucky, did he pass through any rites ama cult yoyote?
I think they did that because nini, Mofa aliambiwa mtoe nguo haraka, mtoe nguo. Sijui amuinamishe aje. Nilikuwa na over here from afar, sasa sikuona. Alikuwa anamwambia mtoe nguo, sijui apinduliwe vipi. So wakasema hizo ng'ombe zenye Walikuwa wameitisha hapo ng'ombe sita. Lazima hizo ni za must ndio Lucky akuwe sawa. Hata tukimpata atakuwa like hajielewi, like and watakuwa ni kama wamebaki na soul ya Lucky. Because hata hiyo time yenye Lucky alikuja, niliona Lucky the last time, like hata Lucky hakuwa anani recognize, like natry kumuongelesha, unaona ana reach out mahali Mofa ako. Like ni kama kana sasa kanataka kujua Mofa but mi hakani recognize.
Okay, kuna the last day, that day ndo tukuje kupata. Nilikuwa nimepata nguo za Lucky somewhere kwa bush na ilikuanga na blood all over. So any account of maybe conversation ulisikia between hao waganga na hiyo incident? Kwa sababu sijaona, bado sijaona Lucky. Lucky was the first one to go.
Hiyo time yenye nakwambia Mofa alishautiwa mtoe nguo, I think inaweza kuwa ni hiyo. I think inaweza kuwa ni hiyo, sijui. Ni hiyo time aliambiwa mtoe nguo. Ndio amfanyie venye alikuwa anamwambia, Mofa aliambiwa mtoe nguo, then amuinamishe, sijui alikuwa anamuinamisha aje. Plus hata kwa hiyo msitu ni kama hata kulikuwa na kuku bado. Kulikuwa hata na masauti za kuku. Hapo kwa huyo mganga sasa hapo mahali nilikuwa. So anaweza kuwa sijui, but hiyo kumtoa nguo nilioverhear. Huyo mganga akishout atoe mtoto nguo haraka.
We. Kwani hao waganga wako wangapi? Mimi nimeona wawili.
Sasa mmoja tu ndio nilikuwa familiar na yeye mwenye alikuja kwa ofisi. Kuna sasa huyo mwenye alikuwa wakiongelesha Mofa, kuna ule sasa I think alikuwa mkuu wao. Na huyo hakuwa, sijui kama hata Mofa alimuona sura pia yeye. Cause ni yeye alikuwa akipeana order, huyu mganga mmoja anashautia Mofa. So sijui ni alikuwa anaitana mababu, sijui babu, sijui nini.
Oh. So the main thing yenye uliona, maybe the main reason ya kuchukua Lucky ama to hold Lucky hostage kabisa, what was it? Because I know they were talking. Ama kuna something you overhear?
I remember Mofa telling me, alikuwa hiyo time hata sijui ilikuwa, alikuja tu akaniambia, "Najua nyinyi mnajifunza kukaa na dini za watu." Nikamuuliza dini gani? Akaniambia kuna before hata Mofa akuje kufanya venye alifanya, kuna hao watu wenye huyo mganga alikuja kwa ofisi akasema Jay owes them something. Na hiyo kitu ilikuwa ya babu, sijui ni baba yao, sijui ni babu yao. He sacrificed a lot to save Jaden. Ule Jaden mtoto wa Linda. He sacrificed a lot and they demanded back payback. Hivyo ndio alikuwa ananielezea sasa. Because nilimuuliza sasa, mbona usiniachilie mi na Lucky tuende? Akasema hata nikiwaachilia bado mtafuatwa na hao waganga because Jay ako na deni na hiyo deni lazima ilipe. Ama si hivyo they will still be coming again and again.
Okay. Nilikuwa nimeita Pastor Nancy. There's a time she was very, very sick. But alini promise atakam leo. Namngojea. Maybe akisikia vizuri atafika.
Oh. So nyi mmekuaje, like where did you find Jaden, like?
Jay. Okay, first tulipata Jay kwanza before tupate Jaden. Before tukupate, tulikuwa tumepata nguo za Lucky. That's why nimekuuliza about damu. Pata nguo za Lucky zilikuwa flooded with blood. So that thing triggered me. And it made me believe that Lucky is no more.
Tumefanya ni believe that Lucky ako ni video yenye those people ama ni Wakulungwa, they sent it to special agent. This case was taken by another agent, so walimtumia wakimtishia, wakimwambia wachane na hii kesi. That's where now I believe that Lucky was alive.
Oh.
Juu walimtumia video. So after kupata na hizo manguo, the next thing tukiwa na Mofa alituonyesha gari. Now car was the first thing we got. Then after kutuonyesha gari, kakuja akatuleta penye ulikuwa. Then tukakurush hospitali. Then after then, venye special agent alichukua hii kesi, aka speed up everything, tukapata J. J alikuwa kwa river pia.
God.
Yeah, but we thank God hakuwa na nini mingi, complications mingi, but baridi na nini, kifua, but it was addressed na ikakuwa poa. So kitu kimebakia ni mguu tu. Mguu alishonwa, but he can walk, but limping. Yeah. So after then, the next victim, Jaden, tulimpata tena kando ya river, but hakuwa na maji ama hakuwa na anything. But kitu inanishtua ni sijui alikaa hapo for how long. Again, swali najiuliza, Jaden ni mtoi anajua kutembea.
Yeah.
Hakuamka, okay, how? Tulimpata amewekwa kwa karatasi kando ya river.
Oh my God.
So the moment nilimtoa hapo, nikamtoa nikampeleka hosi. That time hakuwa anakaa kwa vibaya. Nikamtoa nikampeleka hosi. Tukarudi akadungwa antibiotics, tukarudi kwa nyumba. Nikasema maybe ako poa. Ilifika mahali akazidiwa. Nikishika Jaden ni kama sufuria moto, alikuwa moto, alikuwa moto sana. Sikuwa nataka kuhave watu wawili hosi. Jay saizi wako hosi.
Yeah.
So nilikuwa nampeleka tu Jaden akaangaliwa check up, akadungwa antibiotics, tukarudi kwa nyumba. So hiyo usiku ndio ilikuwa worst. Alikuwa moto sana na alikuwa anakohoa. I think huko alikuwa anakohoa ni kama anataka kutapika, but daktari alisema alikuwa anasikia uchungu. Ni hiyo kukohoa, but anasikia uchungu. So nikampeleka hosi that time. Akapimwa damu na nini, then akapatikana ako na pneumonia.
God.
Akasema he needs admission immediately.
God.
Sikuwa nimepanga admitiwe hata kidogo. So ikabidi admitiwe tu penye J yako. Wako the same hospital. Yeah, kama sahii ni sister yake anamwangalia. Nikitoka sister yake anaingia. Nikiingia sister yake anaenda anapumzika.
What?
Yeah. So hapo ndo tumefikia, na tulikuwa na special agent live na akaambia watu what he needs. Au makaro walikuwa wanafanya na wao, some stepped down because they knew this thing is spiritual. So alikuwa anataka 3 machineries waende waangalie Lucky because they tracked down. Mofa alikuwa ametembea Lucky ako Nakuru, but then wakakuja kurealize hayuko huko, ako within Nairobi. So akaniambia the intelligence service wame track down and wameona the location where Lucky is. So they needed 90,000 to hire mercenaries, 3 of them, yeye akiwa wanne, aende wamsaidie. So that's the update. Nilikuwa nisha tumia pesa za au mercenaries, so nangoja pia yeye akuje niambie venye kumeenda. Sijapata information yoyote bado kutoka kwake, namngojea pia. Yeah, ndo tujue the way forward. So hapo ndo tumefika mpaka saa hii.
What? Oh my God. Sasa Lucky. Sasa after umekutumia video uliona Lucky akikaaje?
Hiyo video nime nini agent alinitumia nikaiweka YouTube. Wanamfanyia fanyia tu vitu.
We.
Lucky ako innocent. Ukiangalia tu kwa hiyo video hata akajui ni nini inaendelea. Ako tu anafikiria ni kama huyo mganga anamchezesha, anaona ni kama anamsumbua, yeye ni ako tu.
We.
Venye kai tumego through a lot na Lucky hiyo time tulikuwa na Mofa. Na Mofa mwenyewe alipatikana ama bado nazunguka?
Mofa alishikwa that day yenye tulikupata. Alishikwa and amekuwa akikaa. Kwanza venye special agent ameingia ndo unapata Moso ameongea vitu mingi. Yeah.
Ako police station gani?
Sahii ako interrogation room. Ako na security. Yeah, juu huyo nani agent alisema akiwork privately is easier than kuwork in government wise, kwa sababu akiwork in government wise inabidi after every nini, every step anarudi tena kwa maofisi zao, ana account the actions, tena anarudi huku hivyo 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 hivyo. So alisema to speed up the process, it's good I work na sisi privately, then akifunga hii kesi atatuambia how things will be.
I'm so sorry for everything. For me, I'm just still recovering, but
Tapona and sorry, kampuni yetu imekukosta a lot.
itakuwa tu sawa. Like, kuja nikapata even leo ndio nimetoka. Tukakuja nikapata a lot has happened, but tunaachia Mungu.
What a lot.
So sasa my family kitu yenye walisimamia ni hospital bill.
Thanks to them aki.
Yeah, because
Juu sai we, mi peke yangu aki singeweza.
it was a lot because hiyo time akinitoa hosi, if I can remember, ni ile time nilikuwa poisoned. Na hiyo poison haikuwa imeisha kwa mwili bado, I'll be going for checkups. So nilikuja nikapata hadi nyumba yangu imefungwa.
What?
So I don't know, but we let it to God. Sijui tutafanya nini, but we let it to God. God atatenda kama God.
Pole sana.
Itakuwa tu sawa, the only nini.
This company has cost you a lot.
It's okay, it's okay.
Najua maybe, sisi ni wanadamu. Maybe your family imejam, nasema kama ungekuwa unafanya kazi hapo, maybe ungekuwa kuja kuwa kidnapped, maybe these things could have lag behind, ufungiwe nyumba na nini. But are you free ni kuhost hapa for some days, then tumalize this mission na nini, then we'll know how tutaendelea baadaye.
Yeah, if I try to communicate with them wakikosa otherwise, itabidi sasa, cause sijui kutaendaje, because hata kuna hizo sindano pia, na hizo sindano ni 2K, nafaa kudungwa for 10 days, ni 2K per day, ndio hiyo nyumba imefungwa. So hata nashindwa, lakini nyinyi ndio mko na mashida mingi kunishinda sasa. I don't know.
Okay, tuko na mashida mingi but unaona zingine tumekuongezea. Maybe wewe unaweza kuwa uko sawa, but the side of your family maybe they are wanaeka blame on us, unaona? Obvious kimwanadamu they might be talking the way, maybe hawawezi ongea mbele yako usikie, but maybe wakienda kando wanasema kama si hiyo kampuni this could have not been happening. But mi hata ningependa nipatane na wao one day niwashukuru kwa sababu mimi za kwangu zimenishinda na wametry kusaidia penye wao wameweza. Hiyo ni kunisaidia kwa sababu that is our problem.
Yeah.
We kukua hivyo kidnapped, it's our problem. Ni vitu tungefaa kushughulikia. But they took it on their hand kwa sababu we ni wao and wakafunika hiyo gap.
Yeah.
Pia mimi naweza tamani nipatane na wao niwaambie asante. Penye wamefika hata ni God. Penye wamefikia.
I think
Juu hapa kwa my home kuna bedroom mbili. Yaani kiasi ukose mahali kabisa umekosa, usiogope kukuja. Hiyo kitanda iko free. Kuna watu wanatumia.
me hata the only issue right now it's bothering me, it's how we are going to find Lucky, because ile mateso hiyo tumeonyeshwa na huyo kijana, me would, if I could get Mofa, I could kill Mofa right now.
Yeah.
Ametupitishia ile kuchapwa, Kulala nje tukiwa na Lucky, I remember even hakuna hata blanketi. Tuko nje kunanyesha. There's this one time it is raining. Hadi akanisukuma na huko like mahali tulikuwa kulikuwa na nini kamti. So tulikuwa tuna nini tunajificha hapo. So hiyo time nimeshikilia mtoi, kumenyesha kumenyesha hadi anatusukumanisha na huko tutoke. Hiyo time yenye mliingia live akawaonyesha, then alikuwa anaturushanisha tu like hamjatuma pesa. Like, so I don't know, like Lucky must be found because the torture was too much. If for me it was that much, can you imagine the baby alone?
Anashinda kitu every day ako sawa. But
Mafa is 9. Just Lucky hayuko sawa. Like, understand, Lucky is just a strong kid whereby like ukiwa like alikuwa ananipea tu motivation whereby hata nikirushanishwa huko nje kalikuwa tu hapo kananichekesha hata kakiwa na njaa. Sometimes
I know Lucky anaweza kaa na mtu yoyote.
kalikuwa kanalia hadi kanalala juu ya njaa.
That is the only thing inaweza fanya alie. Lucky hawezi lia, maybe kama ameumia mahali hasikii vizuri ndiye atalia ama ako na njaa. But other than that, Lucky ako tu, ako anaweza kaa na mtu yoyote. Mimi hata Lucky sahii nimchukue hapa nimpelekee stranger, bora tu hiyo stranger ako na food ya kumpea na asimuumize, Lucky will be okay. Lucky will be okay. So hata ukiona anacheka na nini, maybe anaona ni kama tu ako sawa, hakuna kitu anajua.
Oh, so sad. Just feeling for Lucky.
But it's okay.
Hii baridi ya Nairobi, everything.
Maybe one day I'll come and give out a testimony yenye mpaka watu watajiuliza how I came and passed through all this and I came out strong.
It has been a lot for you guys. I understand. I understand imekuwa it's a lot, but let's hope God ata I've cried, I've cried. Hiyo time nilikuwa kwa msitu, I cried to God. And right now if I can try crying, hata iwezi toka, nimelia to the hospital because I don't know. Nakwambia there's a lot mambo na check up yangu. Sitasema live on camera, maybe one day, one time takuja kuambia. So there's a lot. Unasikia enda upimwe hii, enda upimwe hii. So I'm not sure, but let's keep trusting in God. Najua tu atatenda. What else can we do?
Don't worry, let me prepare for you something to eat. Tukingoja Pastor Nancy pia, na hope anakuja.
Sawa sawa, thank you.
Yeah, na pia ningoje pia updates za special agent nisikie amefikia wapi. Then we know the way forward, okay?
Sawa sawa. Sawa sawa, thank
Pia asante sana kwa kunitembelea.
you. Come.
Yeah, and kuja kuangalia mashida zangu penye zimefika.
Ah, tuta nini?
Yeah.
God atatupigania.
Yeah, so guys, thank you so much for watching. That is the update until there. We're waiting for Pastor Nancy. Na akikam obvious, I'm going to update you. So stay tuned and keep us in prayers. Bye.